Kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club Pablo Franco, raia wa Hispania, amefichua malengo yao makubwa kwa sasa ni kuhakikisha wanawaondoa wapinzani wao katika kombe la shirikisho Africa Red Arrows ya Zambia kutokana na maandalizi makubwa wanayofanya kwa sasa. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook na Instagram. Sasa naambiwa Franco Pablo awaandalia dozi nzito wa Zambia, na ni kwamba Simba inatarajia kucheza na Red Arrows ya Zambia katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika utakaochezwa kesho kwenye uwanja wa Mkapa. Sasa Pablo ametoa kauli hiyo kuelekea mchezo wa kwanza wa kimataifa tangu ajiunge na timu hiyo. Alichukua mkoba Didier Gomes da Rosa, raia wa Ufaransa ambaye aliacha ngazi baada ya kufanya vibaya kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Akizungumza na Talent Online TV, Pablo alisema kuwa anachokiangalia kwa sasa ni kuona wanafanikiwa kupitia kwenye hatua hiyo kwenda makundi, kwa kuwa ndiyo malengo yaliyosababisha wafanye maandalizi mazito ili kushinda mchezo huo. Anasema tunaenda kwenye mchezo mgumu, lakini matarajio yetu ni kupata matokeo mazuri kutokana na maandalizi ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kabla ya kuelekea Zambia katika mchezo wa marudiano. Wapinzani wetu sio wabaya na tunapaswa kuwaheshimu, lakini kitu kikubwa ambacho tunakiangalia ni kwa jinsi gani tunaweza kutengeneza matokeo makubwa hapa ili iwe rahisi kwetu kufuzu kwenda katika hatua ya makundi, jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wetu. Haya ni maneno ambayo alizungumza Pablo akiwa anajiandaa anaandaa kikosi chake kuelekea kwenye mchezo huo wa kwanza dhidi ya Red Arrows ya Zambia shirikisho. Mambo yako namna hiyo. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye pia umetufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi niseme sina la ziada kwa sasa, huu ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vyote vya hapa Talent Online TV, lakini pia asante wewe ambaye umekaa na sisi kuanzia huko hadi hapa. Asante, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.